Guys, it's your girl Lily. Welcome back to my channel, and today kwanza niwashukuru wote ambao mnaendelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment on my channel. This chair, hii kitu kinapiga makelele sana. Okay, niko kazini and it's almost lunch time. Nikasema unajua kuna this video nilitengeneza and sikuimalizia, lakini I did not post it on my YouTube channel, and I said okay, let me just record it again today. It's about how to start your YouTube channel na vitu gani unaweza kutumia ukiwa unaanza as a mtu ambaye ndo una start in the YouTube. Mimi sijafikia mbali sana, ila at least I'm going there, almost there. Naona. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho as a person ambaye unataka kuanzisha YouTube channel it's a content. Unataka kupost kitu cha aina gani? Kuna ambao wamebase kwenye fashion, kuna ambao wamebase in beauty, kuna ambao wamebase kama mimi kwenye relationship and lifestyle, kuna ambao wamebase kwenye gaming and all that. So kabla ya kuanza your YouTube channel, you should make sure kwamba what is your content na your content yako ikoje and what are you planning after like maybe 5 months, unataka kuwa unafanya nini kwenye YouTube and all that. Kwa hiyo ukiwa na content unataka kubase kwenye kitu gani kwenye YouTube channel yako. Kitu cha pili, kama unaanza, don't just wa mimi don't invest so much mwanzoni. Kama unaweza kusema sijui ni kamera milioni ngapi, nini nini milioni ngapi, sijui nifanye nini, hizo zote. Mimi kwa kweli I'm not advising you that, kwa sababu kuna muda unaweza kuona kama like this thing is discouraging you, yaani unaona kwamba you're not reaching there where you're just thinking. Ila kama you have money and all that, just invest so much as you can. Ila kama hauna hela, ila you just have your idea and you love to have a YouTube channel, basi just start simple as how mimi nilivyoanza. Mimi nilivyoanza nilikuwa tu na simu yangu. Nilikuwa tu na simu yangu na ambayo nilikuwa narekodia, nafanya kila kitu, nachukua hizi editing apps kutoka App Store and all that. So cha iko ukishakuwa na kamera yako ambayo unaitumia kama ya simu, angalia kamera ambayo simu ambayo ina kamera nzuri kidogo at least kama nilizokuwa natumia mimi, as you guys remembered. Ukishamaliza hapo, ukishapata kamera yako, kamera wakati wa kurekodi, make sure kwamba hiyo simu yako unaitumia hiyo kwenye airplane mode, means that usiwe unapigiwa simu, yani kama hata simu ikiingia isikusumbue, au message ikiingia isisumbue. That's what I mean. Kwa hiyo kuliko ile sijui umeanza kurekodi afu simu ikaita, kwa hiyo unabidi ucut uanze upya au ucut baada ya muda uendelee tena. Hii inakuwa haileti picha nzuri sana. Kwa make sure kwamba simu yako iko kwenye airplane mode. Kitu cha pili, make sure kwamba your phone unavyorekodi iko kwenye hii wanaitwa portrait landscape, it's a landscape. Iweke hivi, usirekodi ukiwa umeweka hivi simu yako, kwa sababu ukiweka hivi means ukija kuiposti itakuwa ina posti video iko hivi, afu kuna kama na rangi fulani hivi, background nyeusi kuna uko, which is not beautiful ukiwa una post kwenye channel yako. Kwa make sure kwamba simu yako unaiweka hivi wakati wa kurekodi. Kitu cha tatu, make sure kwamba ukishapata hiyo contact yako, ukishajua kamera gani ya kutumia, ukishajua kwamba umeweka simu yako ina airplane mode, make sure kwamba sauti yako kidogo inasikika and there is no any background voices. Kama mimi hapa sasa hivi nasikia kitu kinavolia, kwa hiyo unaona ndio maana nimeweka like this ili kitu kisinipigie makelele, ili the person that is watching this video asiboreke, unajua sababu ya makelele tunasikia ya kwa hiyo anaboa, right? Okay. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kwa mtu ambaye anatakiwa aanze YouTube channel yake and ana contact yake tayari lakini hataki kuinvest so much on it, anaweza kavifanya. I hope you guys this video, it's a very short video, lakini at least kwa mtu ambaye anaanza anaweza kaitumia kwa kuanza kwake. Thank you so much for watching this video. Let's meet another time. It's again Lily. Bye bye.